Kinara wa Azimio la Umoja yupo na matumaini kwamba Mahakama Kuu itapuuzilia mbali matokeo yaliyotolewa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka yaliyoweza kumtangaza Bwana William Samoei Ruto kuwa rais mteule. Tumekuwa tukiangazia vipengele vya kesi vya kisheria vilivyowasilishwa na Bwana Odinga. Sehemu muhimu ya kesi ya Bwana Odinga inahusiana na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati. Bwana Odinga anasema kwamba Chebukati hakupaswa kumtangaza Bwana Ruto kama mshindi bila makubaliano na makamishna wengine wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Tunafahamu kwamba makamishna 4 kati ya 7 hawakuunga mkono tangazo ya uchaguzi wa urais, lakini kuna ufafanuzi tofauti alionao Bwana Chebukati. Baadhi ya wataalamu wanaamini kwamba chini ya katiba ya nchi yetu ya Kenya, Bwana Chebukati yeye pekee ndiye anapaswa kuwa na mamlaka ya kuweza kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais akifanya kazi kama msimamizi wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC. Pia wataalamu wao wanaeleza kwamba ukweli Wafula Chebukati anawajibika kisheria kufanya hivyo katika kipindi cha siku 7 kuanzia tarehe uchaguzi ulipoandaliwa. Hata hivyo, maoni ya wengine ya kisheria yanadai kuwa chini ya sheria ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC ya mwaka 2011, Bwana Chebukati anaweza tu kutangaza kila ambacho makamishna wameweza kujumulisha na kuweza kudhibitisha. Bwana Odinga anasema hilo halikuweza kutokea kwa sababu ya kutofautiana baina ya makamishna, na hiki ndicho mahakama ya upeo ya nchi yetu tukufu ya Kenya itahitajika kukitatua. Malalamiko ya kisheria ya Bwana Odinga yanasema idadi rasmi ya watu waliopiga kura ilitofautiana na asilimia iliyoweza kutolewa na maafisa wa tume ya uchaguzi ya idadi ya jumla ya wapiga kura walioweza kujitokeza kupiga kura. Bwana Chebukati awali alitangaza kujitokeza kwa asilimia 65.4 ya wapiga kura, na Bwana Odinga anasema idadi hiyo ingemaanisha kuwa wapiga kura milioni 14.5 lazima wangepiga kura kwa kuzingatia idadi ya jumla ya wapiga kura walioweza kusajiliwa na tume ya uchaguzi kuweza kupiga kura. Idadi ya mwisho ya kura halali ilikuwa milioni 14.2, na hata kama ungeongeza kura zilizoharibika ungepata takriban ya kura milioni 14.3 zilizopigwa. Kwa hivyo timu ya mawakili wa Bwana Odinga inadai kwamba tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya imeshindwa kueleza kura zaidi ya 250,000 zilizopigwa za uchaguzi zilitoka wapi. Pia wanasema kwamba wapiga kura waliopiga kutumia manual register kura zao zilienda wapi. Maelezo ya Bwana Odinga kwa kifupi yanaweza kuwa sawa. Hata hivyo, anatumia asilimia 64.5 kwamba Bwana Chebukati muda mfupi baadaye alirekebisha na kuweza kuweka asilimia 64.6, idadi ambayo ndiyo sahihi inayoonyesha idadi kamili ya watu walioweza kujitokeza kupiga kura. Kwa hivyo Bwana Odinga anadai kwamba kamishna awali alifanya makosa, lakini hilo alirekebisha haraka Bwana Chebukati siku hiyo hiyo. Idadi ya mwisho rasmi ya wapiga kura awali baada ya idadi ya kura zote kupigwa na kuhakikiwa ilikuwa asilimia 64.8 ya wapiga kura. Je, kulikuwa na utofauti wa kura katika ngazi ya mwanzo? Katika siku ya uchaguzi, wapiga kura hawakupiga kura kuwachagua marais tu, walipiga kura kuwachagua magavana, maseneta, wabunge, wawakilishi wa kina mama pamoja na wawakilishi wa kaunti. Bwana Odinga anadai kulikuwa na utofauti usioelezeka katika jumla ya idadi ya kura zilizopigwa kwa ajili ya viti tofauti tofauti katika maeneo sawa. Kwa mfano, katika kaunti ya Kirinyaga iliyoko ndani ya Mlima Kenya, anasema watu zaidi ya 23,000 walipiga kura za urais kuliko kura za ugavana, kulingana na idadi iliyoweza kufichuliwa na vyombo vya habari ambavyo havikuthibitishwa. Katika baadhi ya maeneo, mawakili wa Bwana Odinga wanadai kwamba kura za urais zilikuwa chache kuliko zile za viti vingine, Jambo ambalo wanasema kwamba haliwezi kutokea katika mazingira ya kawaida.